ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, najihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kukuhusieni na nyinyi juu ya jambo kubwa, jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. An Mahmud ibn Lubayd qala, kutokana na sahaba bwana Mahmud bin Lubayd radhiyallahu anhu amesema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin faqala, alitoka bwana mtume siku moja mbele ya masahaba akasema, ayuha nnasu iyyakum wa shirka sarairi, enyi watu tahadharini nyinyi na shirki ya siri. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakauliza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama shirku sarairi ya Rasul Allah, na ndo kitu gani hiyo shirki ya siri ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, mtume akasema, yaqumu ar-rajulu fayusalli, shirki ya siri, atasimama mtu awe anasali, fayuzayyinu salatahu, na ataipamba sala yake, jahidan lima yara min nadhari nnasi ilayhi, kwa kujitahidi mwisho Uwezo wake, kwa sababu anahisi kwamba macho ya watu sasa hivi labda yatanitizama, yuko fulani hapa sasa hivi, yuko fulani hapa sasa hivi, basi bila shaka wakiniona waione ile khushui yangu ninayoifanya kwenye swala. Kadhalika shirku sarairi. Mtume akafasiri akaambia, hiyo ndiyo shirki iliyojificha, hiyo ndiyo shirki ya siri. Hadithi hii ya bwana Mahmud bin Lubayd rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, ameisimulia Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake na tafsiri ya siri katika shirki hiyo. Wa hiya sirru alladhi yuktamu, ni siri hii hii inayofichwa, jambo ambalo halitakiwi kuonekana na wengine. Wama yusirruhu linsanu min amrihi wan-niyya, na ni katika jambo ambalo analificha mwanadamu katika mambo yake na kusudio lake. Na aliposema fayuzayinu salatahu jahidan, akaipamba swala yake hali ya kuwa jahidan, ay mujtahidan fi dhalika wa muhtamman bihi, yani akafanya juhudi kubwa ya kuificha sala ile, yani watu waione vile anavyoisali ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. Kumbe moyo wake sivyo, hayuko kwa Mwenyezi Mungu, yuko katika wale watu waone vile. Waqad warada fi alhadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na vile vile imekuja hadithi nyingine iliyopatikana kwa Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala qala rajulun, anasema Ibn Abbas, mtu mmoja alisema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni aqifu almawqifa, mimi huwa nasimama kisimamo, uridu wajha Allah, katika kisimamo hicho, ikiwa ndani ya swala, ikiwa kwenye maidani ya vita tunapigana na makafiri, kwa hakika huwa ninakusudia nipate radhi za Mwenyezi Mungu, na vile vile wa uridu an yura mauti, na huwa kuna pita pita jambo katika moyo wangu, hutaka paonekanwe ile nafasi yangu katika Uislamu ieleweke, watu wazungumze, fulani alikuwa fulani akikabili vitani, sisi tunaamini kwamba ushindi tunapata, fulani hivi, fulani hivi. Na mimi huwa ninataka vile vile an yura mawqini, ionekane ile nafasi yangu katika Uislamu. Aliposema hivi huyu bwana, falam yarudda alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume hakumrejeshea jawabu ya pale pale kumwambia kwamba amali yako sahihi au ghairu sahih, hatta nazala, mpaka ilipoteremka aya ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahad. Na kwa yoyote ambaye anaamini, anataraji upo mkutano wa yeye na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na ijitahidi kuifanya amali iliyo njema, na amali iliyo njema aifanye, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na yoyote, asishirikishe na chochote, hata kusudio lake la moyoni lisiwe jengine, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, isiwe tena paonekanwe nafasi yake, daraja yake katika Uislamu, asipitishe kitu kwenye kifua chake. Hadithi hii ya Ibn Abbas rawahu al-Hakim, ameisimulia Imam Hakim, wa qala sahihun ala sharti ash-shaykhain, na akasema ni hadithi sahih juu ya sharti walioiwekea mashekhe wawili Imam Bukhari na Muslim. Fakun akha al-islami, Basi kuwa ewe ndugu Muislamu, munafidhan lihadha tahdhiri almuhammadi, kuwa ni mwenye kujitahidi kutekeleza hadhari hii aliyoitoa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, alladhi yu'tabaru, hadhari hii huzingatiwa, lau am'anta an-nadhara fihi, laiti kama utatupa mtazamo wako makini kabisa kwenye wasia huu, kwenye hadhari hii, utagundua ya kwamba hii ni hadhari ambayo ahamma tahdhiri, ni hadhari muhimu, yajibu alaika an tahdhirahu, ni wajibu juu yako kuihadhari, ni wajibu juu yako kuogopa jambo hilo, liannahu yataallaqu lishirki sarairi, kwa sababu hadhari yenyewe imefungamana na shiriki iliyokuwa haionekani, alladhi lilasafi shadid, shirki ambayo kwa masikitiko makubwa waqaa fihi kathirun minna, ndiyo shirki ambayo tumetumbukia wengi wetu katika shirki hiyo. Kama alivyokuwa akiogopa Mtume ndivyo ilivyotokezea. Mtume alikuwa akiogopa kwa kusema inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar wa huwa riya. Kila mara akiwaambia masahaba, katika la kuogopesha mno ambalo mimi naliogopa juu yenu Waislamu ni shirki tu, nayo ni kufanya jambo mtu kwa kumuonyesha mtu, ikawa Mwenyezi Mungu kidogo pale imekwenda kombo, hayupo yeye, kuna nia kwamba watu waone, watu wafahamu. Imekuwa ni katika tahadhari kubwa sana, kwa sababu imefungamana na shirki iliyokuwa imejificha, shirki ya siri haionekani. Na kwa masikitiko makubwa, hapa ndipo umma wa Muhammad ulipotumbukia kwenye shirki, biqasdin au bighairi qasdin. Tumejikuta tumetumbukia kwenye shirki hii kwa kukusudia baadhi ya wakati, na wakati mwingine si kwa kukusudia. Mtu hujikuta amezama kwenye shirki hii bila ya kukusudia. Wadhalika bisababi algharaiz nafsiyya, na hayo mtu anakuwa anaingia kwa kukusudia au si kwa kukusudia, kwa sababu ya tashwishi ya nafsi, nafsi ambayo al-amara bisu, dasturi yake nafsi huwa inachochea kuamrisha uovu, au bisababi tazyini ashaitani, au kwa sababu ya ile pambo analopamba shetani, alladhi, pambo ambalo asasuhu, msingi wake hata shetani akaweza kulipamba, au sababuhu, au sababu yake iliyofanya shetani aweze kumudu kuipamba, hubu shahawati, inakuwa tayari kwenye nafsi kuna mapenzi ya matamanio. Ndiyo maana shetani anayo nafasi pale ya kufanya mambo yake. Walmaili ila nazawati, na kuelekea katika mambo mbalimbali maovu, nafsi tayari inakuwa imeshaelekea upande ule, na ndiyo maana shetani anakuwa na nguvu nayo kuipambia zaidi yale maovu. Wa hubu dhuhur, na kupenda nafsi kuonekana katika mambo fulani fulani ili ipate kusifiwa. Wa hatta yattadiha lana hadha, na ili yapatikane sawa sawa kwa uwazi mambo haya, fa innani uhibbu awalan, hakika mimi nitapenda kwanza, an aqifa ma'aka ayuha al-akhi almuslim, nisimame pamoja na wewe ewe ndugu Muislamu, mwanamke au mwanamme, ala anwa'i shirki, juu ya kwamba lazima zitambulikane namna za kushirikisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa thalathatu anwa'i, na namna za kushirikisha ziko namna tatu, kama jaa fi kutubi tauhid, kama yalivyokuja maelezo hayo katika vitabu vya tauhid. Kuna shirkun akbar, shirki iliyo kubwa, wa shirkun asghar, na shirki iliyokuwa ndogo, wa shirkun khafi, na kuna shirki iliyojificha. Na kwa yoyote katika shirki hizo ikiwa kubwa, ikiwa ndogo, ikiwa iliyojificha, Mwenyezi Mungu amezitamkia zote kwa pamoja. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatosamehe kosa la kushirikishwa yeye kwa shiriki yoyote. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atasamehe makosa mengine yaliyokuwa si hayo ya ushirikina kwa amtakaye. Wa man yushrik billahi, na kwa yoyote aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Wa qawluhu ta'ala, na pia zilizingatiwe vyema tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema ala lisani al-Masih Isa ibn Maryam, juu ya ulimi wa Nabii Isa, wa qala al-Masih ya bani Israila, na akasema Masih, enyi wana wa Israili, ubudu Allaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu aliye Mola mlezi wangu mimi na nyinyi. Ubudu Allaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi na nyinyi. Kwani innahu man yushrik billahi, hakika yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa shirki yoyote itakayokuwa, hata kama mtanifanya mimi niwe mtoto wa Mungu au Mungu mwenyewe, ni shirki kubwa sana hiyo. Na kwa hivyo yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, kaeni mkijua Bani Israili, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshaharamisha juu yake pepo, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake yatakuwa ni moto, wama lidhalimina min ansar, na kabisa hawatopata madhalim na yoyote wa kuwanusuru, kama ilivyokuja aya hii katika Suratul Maida kwenye aya nambari 72, na ile ya mwanzo imekuja katika Suratul Nisai kwenye aya nambari 116. Wa shirku al-akbar, na hii shirki kubwa, arba'atu anwa'i, imegawika katika matawi manne. An-naw'u al-awwal, namna ya mwanzo ya shirki ambayo ni kubwa, shirku da'wa, ni kushirikisha katika maombi. Mtu anapoomba akaomba haja yake kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na awe yoyote aliyeumbwa, na awe Jibrilu, na awe Adam, na awe Nuh, na awe Idris, na awe Musa, na awe Isa, na awe Muhammad, yoyote aliyeombwa, basi kuna shirki ambayo ni kubwa sana, milango yake ni shirki ya kuomba. Wadalilu, na dalili kwamba kuomba ni ushirikina, mtu kama atamwacha Mwenyezi Mungu, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema fa idha rakibu fil fulki, basi watu wanapopanda katika merikebu, ikiwa ni jahazi ipitayo baharini au ni aeropleni irukayo angani au ni motukari inayosafiri kwenye nchi kavu, wanapopanda katika merikebu na ikawa inaonekana kama kwamba kuna hatari imekabili sasa hivi, au halafu watu watapoteza maisha yao, ikiwa ni baharini, wimbi nje, wimbi ndani, chombo kinanyuliwa na kinatupwa juu ya maji, sehemu ya mbao zake zinakatika na maji yanaingia ndani. Sasa wakati wowote watu watakufa. Wakati huo da'au llaha mukhlisina lahu din, waliomo ndani ya merikebu humuomba Mwenyezi Mungu kwa kumsafishia, kwa kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu peke yake ibada. Pale wanasahau kama wana mizimu ya jadi, wakati ule usahau kama watu wamevaa herizi katika miili yao, wakati ule usahau kwamba wana desturi ya kufanya vyetezo na moto na kutia ubani na kuwaita mashetani wakawataka haja zao na wakasema nao. Wakati ule kweli hasa ikidhihiri, da'au llaha, watu humuomba Mwenyezi Mungu mukhlisina lahu dina, kwa kumtakasia peke yake Mwenyezi Mungu ibada. Lakini Aya inaendelea, falamma najjahum ila albarri, zama tunapowaokoa tukawafikisha salama nchi kavu, wakateremka kwenye merikebu, idha hum yushrikun, tahamaki wao huwa wanashirikisha, yani wanamuomba mwingine min ghairi ya yule Mwenyezi Mungu aliyemtakasia maombi walipokuwa kwenye hatari. Hii ndiyo dalili kwenye Qur'an kwamba kuomba mtu akimwacha Mwenyezi Mungu, akiomba chochote, ikiwa anachokiomba katika mambo ambayo ni ya kuomba Mwenyezi Mungu, kuomba mtoto, kuomba safari ya salama huko anakokwenda arejee salama mathalan, au kuomba apate uzima, au kuomba na hivi na hivi. Maombi kama haya ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaofaa kuomba. Mtu kama atamuomba kiumbe aliye hai au aliyeshakufa, huwa ameshirikisha. Na awe aliyeomba alifanya utukufu mkubwa, alifanya amali kubwa, akawa ni walio wa Mwenyezi Mungu, na awe hivyo, hafai yeye kuombwa. Yeye mwenyewe nafsi yake, hali yake hajijui wapi ataangukia, kama ilivyokuja aya hiyo katika Suratul Ankabut kwenye aya nambari 65. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, ud'u.